Baada ya pilika pilika ya uchaguzi wa Marekani, naona ya kwamba kuna wengine pia, wacha niseme ni goons ya Republican
Mm.
walipanda ile jumba ya ile jengo ya Capitol.
Ah, wale waliingia mpaka pale kwa rotunda pale wale ndio wale goons waliingia.
So ni goons tu. Kwa ni goons tu. Kwa so goons iko kila mahali. So mtu asiseme goons iko tu Kenya. Goons iko kila mahali. So wale walikuwa goons ya Trump na walikuwa wanaangalia mambo yao ilikuwa inaharibika.
Eh,
So wakaona hapana, kama hata ikue waje kuwe jinsi itakuwa.
eh, eh,
Wakapanda juu, ambayo ni historia ambayo ilikuwa haijawahi fanyika Marekani.
ile haijafanyika hiyo.
So ni goons sasa inafanywa na
Sasa usema Osotsi mwenyewe hakupigwa kwa njia ya haya, hakupigwa kweli ama
hajajua. Unajua goons akitumwa, ndugu yangu, Osotsi bado angekuwa hospitali bwana.
eh, eh,
Goons ambie aende mpige MJUKUU.
ule alikuwa anauliwa ule bwana.
Hapana bwana. Osotsi mwenye anatembea siku 3 wewe umepona. Hiyo ni goons gani imepiga bwana?
Eh. Kwa hivyo tuache kucomplain hapa, mambo iko sawa hapa.
So hakuna kucomplain. Mimi nataka akimaliza kukula Biblia 2027 tax 22%.
Eh. Aongeze.
Yeah.
Ai, Mungu bwana. Unajua tayari inatuumiza sana tayari sasa.
22%. Na hii 22% tunaongeza na agreement.
Eh.
Sasa hii ni 18, aweke 22%.
Eh.
Inamaanisha anaendelea 4%, si ndio?
Eh.
Free education quality.
Ah, hiyo sawa. By the way, unajua Kenya eh.
Free health quality and affordable.
Eh.
Hizo mbili tu. Mambo ya barabara achana nayo.
Eh.
Vitu ngapi?
Mbili.
Achape tax 22%.
Education ikuwe sawa, afya ikuwe sawa.
Sawa. Achape hiyo 22%.
Yaani as in mimi nisikuwe naenda Aga Khan ama naenda sijui wapi.
Nikienda napata daktari Private nini nini?
Eh.
Hapana. Ajiri daktari ya kutosha, nurses, public hospital, dawa ziko, mashine ziko.
Naenda public hospital.
22% aweke.
Yeah.
Tutalipa. Vitu tu mbili, awache mambo mingi.
So hiyo hizi hospitali. Ladies and gentlemen, it is a great moment again. And as I always promise you that I source the best talent in the country to come and share with you information, to come and give you the best analysis. And today, I've been blessed to have Mr. MJUKUU wa Bunduki. Mr. MJUKUU wa Bunduki, karibu sana katika show zetu. So Rais, hiyo wakati wa hiyo uchaguzi wako kulikuwa na watu walipigana pale sana, wengine nasikia walipigwa na miwa, miwa ikageuza ikawa silaha. Sijui hiyo experience ilikuwa inakuwa aje pande yako?
Nafikiria hakuna mtu watu wa kupigwa.
Mm.
Maybe ni watu ambao walikuwa, wacha niseme ni goons ambao wako wanataka uchaguzi.
Mm. Okay, kuna goons wenye wako wanataka pale kufanyike uchaguzi.
Hawako wanataka uchaguzi, walikuja wakavuruga uchaguzi na polisi ilikuwa, OCS ilikuwa, wale wanasimamia kitengo cha crime walikuwa, OCPD mwenyewe alikuwa, so kila mtu alikuwa wakisudia wale ambao walikuwa wamekuja kuvuruga uchaguzi.
Yeah. Mm-hmm. Kulikuwa na polisi. Mm. Ah. Ah. Yeah.
So walikuja kuvuruga uchaguzi, walikuwa ni goons na wakapigwa na mob.
Ah. Aha. Mob ni wale wakazi.
Watu walikuwa wengi wenye hao sisi hatuwajui wengine.
Yeah. Ah.
So wakapigwa na mob, mmoja wao akashikwa akapigwa, na kama sio mimi angekuwa marehemu.
Mm. Yeah. Alikuwa marehemu, uliokoa maisha yake ule.
Angekuwa marehemu.
Ah.
So hakuna mtu alikuja, wale members ama wanajacaranda wao walikubali uchaguzi.
Mm. Yeah, kweli.
Yeah.
Yeah, kuna wale ambao walileta mtafaruku labda wakakataa uchaguzi kabisa.
Nafikiri ni wao ndio moja goons ambao walipigwa.
Yeah.
Yeah.
Okay, sasa kwa hii siasa ya goons, ningependa tuweze kuiongelea sana hii siasa ya goons. Nini inafanyika kwa nchi yetu sasa?
Siasa
Ama hiyo ndio hali ya siasa tu labda.
hiyo ndio hali ya siasa, kwa sababu I remember kuna pale nyuma wakati Trump alikuwa anatafuta uongozi,
Eh. Mm.
baada ya pilika pilika ya uchaguzi wa Marekani, naona ya kwamba kuna wengine pia, wacha niseme ni goons ya Republican
Mm.
walipanda ile jumba ya ile jengo ya Capitol.
Ah, wale waliingia mpaka pale kwa rotunda pale wale ndio wale goons waliingia.
So ni goons tu. Kwa ni goons tu. Kwa so goons iko kila mahali. So mtu asiseme goons iko tu Kenya. Goons iko kila mahali. So wale walikuwa goons ya Trump na walikuwa wanaangalia mambo yao ilikuwa inaharibika.
Eh,
So wakaona hapana, kama hata ikue waje kuwe jinsi itakuwa.
eh,
Wakapanda juu, ambayo ni historia ambayo ilikuwa haijawahi fanyika Marekani.
Ile haijafanyika ile.
So ni goons ilikula mahali. So kama goons inaweza panda ile jumba Marekani, so inamaanisha waliingia.
Waliingia pale Capitol Hill wakadisrupt. Unajua ilikuwa ni ile process ya approval ya rais, eh?
Yeah. Ya rais, yeah.
Ile process yao unajua ni mzuri ile, unaelectiwa alafu kuna pahali ambapo Senate inaenda na kuapprove.
Yeah.
Jamaa wakaenda kuinter
So hii ni goons. So goons iko kila mahali. So goons ya Kenya ubaya ya kwamba wanabaki maskini.
Oh, hiyo ndio baya ya goons wetu.
Hii ndio baya yao. Hiyo ndio baya.
Kule goons wa kule pale wale wako na kitu, eh?
Ni watu wako na kitu. So kama mtu anataka kukutumia kama goons, piga bei yako.
Eh, eh.
Piga bei yako.
Rais unasema vitu gani bana?
Hiyo ni ukweli. Piga tu bei yako ya kwamba so nataka protection ya goons, tuharibu kitu fulani.
Eh. Mm. Mhm.
Kwa ili tukuprotect. So bei yangu mimi kama MJUKUU, mimi nataka kujitolea.
Mm. Mm.
Niko na mke, niko na watoto, niko na mama ambao wananitegemea. Hii ndio bei yangu.
Kweli. Eh.
Wekelea kwa meza. So kama ni goons 50, kila mtu apewe kama ni milioni moja moja ama 500,000 ama 200,000 2,000.
Eh. Eh. Eh.
Sawa, but 50,000.
Eh.
Bahati mbaya ushikwe ama upigwe risasi ama upigwe na mob, huwezi kupata matibabu.
Eh.
So wewe ndio umepoteza.
Eh.
So piga bei yako.
Ya kweli.
Kama ni goons, piga bei yako. Yenye
Na hata unajua wapewe 50,000 hao, unapewa pesa ndogo ndogo kama shilingi 5,000 tu.
sasa 5,000, 5,000, 2,000. So piga bei yako. Kama ni ngiri 100, akupe ngiri 100.
Hata 5,000 wapo 2,000 hao wamelipwa premium tayari. Nakumbuka ni 1,000 1,000 hizi.
So hivi ndio bei. Hii bei ya 500, 200, 1,000, achana nayo.
Eh, eh, eh,
Achana nayo. So goons ziko kila mahali, but tunataka tufanye siasa kinjia ya democracy.
mm, mm. Hebu sasa angalia kama hii kesi ya Osotsi. Ona wao goons. Wale ndi goons ama wale inakuwa ni maanake kama ni goons na ule jamaa ambaye alikuwa amevalia yale magwanda ya white nyeupe. Unajua wakati ile video inaisha kuna vile ni kama he is reaching out to his pistol. Kwa hivyo goons pia wako na pistol ama hawa ni goons aina gani?
Kuna goons tofauti. Kuna level, ina depend level gani.
Yes.
Kuna goons wa kuharibu tu vitu, na kuna goons ya mawe, na kuna goons ya miti ya jembe, kuna goons ya mpini, na kuna goons ya bunduki.
Kuna wamawe tu wale bure. Eh. Eh.
So inategemea ni goons aina gani.
Eh.
So inategemea class gani kuna. So goons ambayo anatembea bunduki si goons ya kupea 5,000.
Eh.
Ni goons ya kupea pesa na bag.
Eh. Na wale ni kama basi walilipwa vizuri sana wale.
So maybe mahali naona tu makosa inaingiliana kutaja jina ya mtu ambaye hauko na hakika ya kwamba alihusika.
Eh. Mm. Mm.
Unajua kwa siasa, mimi naweza kuwa mwanasiasa kwa sababu nimepoteza mwelekeo, naweza fanya chochote ili nirudishe jina yangu ama nitafute sympathy kwa watu.
Yeah. Mm. Yeah.
Niseme ya kwamba nimeorganize vitu zangu nikapigwa, then niseme ya kwamba ni wewe ndio umenipiga.
Kweli kweli. Mm. Mm. Mm.
Na mwisho wa siku ni watu watanisikiza, but nimekuchafulia jina.
Mm. Mm.
So hizo ni sasa inafanywa na
Sasa usema Osotsi mwenyewe hakupigwa kwa njia ya haya, hakupigwa kweli ama
hajatu. Unajua goons akitumwa, ndugu yangu, Osotsi baada angekuwa hospitali bwana.
ah, ah.
Goons ambie aende umpige MJUKUU.
Ule alikuwa anauliwa ule bana.
Hapana bwana. Osotsi mwenye anatembea siku tatu wewe uko umepona. Hiyo ni goons gani imekupiga bwana?
Wewe jamaa kupigwa na goons wale bana.
Bana kupigwa bwana. Hiyo si goons bwana.
MJUKUU unaongea namna gani bana? Huyu jamaa alikuwa anaenda bana.
Hapana. Hapana. Bwana goons akupige vizuri.
Eh.
Upewe order na instruction ya kwamba nataka uende umlime mtu vizuri.
Eh.
Osotsi sasa angekuwa hospitali, hajadungwa, alisema alidungwa. Si ni ngumi tu.
Eh. So ile stage managed ile jamaa
Hapana. Ndugu yangu, iwapo ule jamaa angekuwa na bastola, hawangempiga ngumi, wangempiga bastola.
kwa mtazamo wako unaona ilikuwa ni mambo gani? Eh. Eh. Ah, sana unajua ile testimony ya Osotsi anasema ule
Si tunaona video, wachana Osotsi kenye nasema. Si tunaona video akipigwa.
eh, eh,
Juu hajapigwa mahali ambapo kuna CCTV.
eh, kwa
Amepigwa kwa CCTV. Kwa CCTV hajapigwa na rungu ya jembe, hajadungwa, ni ngumi tu.
eh, pigwa mangumi tu eh.
So unafaa ujiulize why, kwa nini Raymond inatajwa?
Mm, mm,
Na kama ameamua anapigwa, na nini amefanyia Raymond?
mm. Inaweza kuwa labda kuna watu
Unajua kuna kitu lazima ujiulize, ni nini amekosea Raymond ndio Raymond ampige?
ampige. Okay.
Hiyo ni kitu unafaa kujiuliza. Si unaambia tu Raymond ameorganize goons kumpiga.
Oh, eh,
Amepigiwa amefanya nini?
okay.
Na ni kama goons imepewa instruction aende mpige.
Mm, eh, Wangemvunja kabisa wale.
Angempiga hivyo. Kwa sababu angevunjwa. Angemvunja. So ile hesabu zao na ile vitu wanasema I make sense.
Ile ilikuwa mguzaguza tu, ile ilikuwa ni kama kumpapasa.
Na walikuwa wengi, mbona watu watatu tumeshikwa? Si kwa CCTV kuna wako wengi.
Labda
Mbona ni watoto wameshikwa?
Sasa unajua, labda kwa mtazamo wangu naona labda wale wanajaribu tu labda kuficha hao wengine kwa sababu labda
Goons ni ile wakati uko na mkutano, wamekuja kwa mkutano wanaharibu. Hao ni goons. Hao sasa ndio goons, real goons. Wajina goons anakuja kupiga hoteli. Goons anakuja kwa mkutano, umetengeneza vizuri, umegharamika, within 30 seconds kila kitu imeisha. Hiyo ndio goons.
Hiyo ndio goons hiyo.
Hiyo ndio goons. Lakini ile kinososi, ile nataka maswali, inafaa kwanza yeye ahojiwe kwanza na DCI. Yeah.
Atuambie ni nini anajaribu kupanga panga hii.
Ni nini hii? We, kwa sababu ukiangalia ati siku tatu Osotsi yako sawa, ati Sunday hakuna rally. Wala Osotsi hakupigwa na goons bwana. Osotsi hakupigwa. Osotsi maybe kama wale wa kuna deni ya wale vijana. But Osotsi hakupigwa na goons. Osotsi hakupigwa na goons bwana.
Oh, so vile anasema ati oh, ni wale watu walikuwa wanamwambia kwa nini wewe una support one term na mambo gani?
Hakuna kitu kama hiyo. Kwani Osotsi ako na nini yenye anapigiwa na one term? Ni nini Osotsi ako nayo yenye anaweza sema kwamba ananyang'anya watu wa two term? Ni nini ako nayo? Nitaji tu mtu kwa one term ambaye ako na mtu ambaye anaweza nyang'anya tu watu wa two term kitu.
Sifuna ako pale.
Ako na nini?
Umati kabisa.
Ambaye toa pesa ya kampeni yake, akitoa kwa mfuko yake akiwekelea juu ya meza.
Pesa hana. No, pesa hana, lakini ako na ile umati.
Ana umati anapata wapi?
Kwa hivyo unasema hata ile umati ako nao ile ni bure kidogo.
Ya nini? Unajua unaweza kuwa na, unajua kila soko kuna mwenda wazimu. Na ukiingia kwa soko upate ni siku ya soko, soko imejaa, usiseme hao wauzaji ama wachuzi ni wako.
Yes.
Kuna mtu amekuja kuuza peremende, kuna mwingine amekuja kuuza njugu, kuna mwingine amekuja kusikiza, kuna mwingine tu alikuwa anapita baada akasimama. So umati itakuwa wengi.
Ni wengi,
But the end of the day utasema ni watu wako.
watu wako.
Unaona? So siasa inakuja wakati bado. Mimi yule mtu najua kuna watu ni Mheshimiwa Rais William.
Oh, William ndio ako na watu ule.
Kwa sababu amesaidia Uhuru mara mbili kukuwa rais wa Kenya. Kama sio yeye Uhuru angekuwa president. So huyu ako na mtu ambaye alikuwa na watu ni Mheshimiwa marehemu Raila Odinga.
Ako na watu.
So hao wawili ndio wako na watu.
Ule yake inasemekana ilikuwa organic kabisa. Wako na watu.
Wengine ni watu tu wanajipiga kifua. Siasa bado. Utaambiwa weka 30 million kwa meza. So unataka governor? Weka bilioni 1.
Mbona sisi siasa zikawa expensive hivi?
Siasa ni pesa, so lazima uzunguke, lazima ufanye printing, lazima ulipe agent. Wao wenye wanazungumza lazima pia wakunywe maji na wakule vizuri. Huwezi ongea na njaa na mahindi ya mahindi choma. Yeah, na huwezi pia upande matatu ukienda kwa siasa. So hizo gharama zote ziko juu yako. Yeah, so siasa ni pesa. Hata ukienda Marekani wanachanga pesa. Ndio mtu akue kiongozi.
Wanachanga ya.
So lazima waweke mali yako ni gani. Yeah, kwa sababu huwezi linda bilioni 20 na wewe huna hata bilioni 1. Ni ngumu ndugu yangu. Ni ngumu, utaibia wapi?
Lakini Obama hakuwa na chochote ule yake.
But ukiangalia historia ya Obama ya kwao, jina amejenga, amekuwa senator, so chama ilimsaidia.
Chama ilimsaidia.
Yeah. Alikuwa mwenye ako nidhamu kwa chama. So nani ako nidhamu kwa chama ya Kenya?
Kwa hivyo ule Sifuna mambo ya Osotsi ule ni zile ni siasa hewa zile tunasema.
Nidhamu ipi? Unajua siwezi kuita kiongozi aidha amechaguliwa ama amekuwa appointee. Ya kwanza sasa namuita ya kwamba mdieka. Unajua kuita Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga, zile jina alimuita, ile ni jina ya madharau sana.
Oh, alisema yeye hawezi kuwa Secretary General wa mediocrity.
Hawezi. Sasa anafanya nini? Yeye ndiye anashinda kuandika barua msinitoe. Si atoke aende tengeneza chama yake. Kwa nini ukishadhalilisha Oburu Odinga? Nini unangoja? Si uende. Si I resign, aende tu aende kuwa Secretary General ya Jubilee ama ya DCP. Kwa sababu ni hizo ndio chama ndiyo anafanya masuala yake. Achague chama moja ama ingie Wiper. So chama tatu aamue ni chama ipi anataka kuwa katibu mkuu wa chama ndio aangalie sasa hiyo watu hakuna. Yeah.
Hajafika ile level ya kusema ya kuambiwa kuwa sasa yeye anaingia kwa national politics.
Haiwezi.
Hajafika.
Zai akitolewa Sifuna rasmi kwa chama, Waamue ya kwamba sasa tumekutimuliwa kwa njia ambayo democracy ambayo inatakikana. Hata watu 20 huwezi kumuona. Sasa apewe nidhamu ya kwamba usijaribu kuvaa kofia ya chama cha ODM.
Okay. Yes.
Wewe ni non-member, my friend.
Hapo ndio sasa.
Ndio utajua kumbe Sifuna hana watu hapo. So bado anatumia tu influence Raila Odinga, sijui alituambia sijui nini, hakuna kitu kama hiyo.
Okay.
So waondoke watengeneze, si wako na watu, si watengeneze tu chama yao. Kwa nini wanaogopa kutengeneza chama?
Hata mimi nashangaa mbona wanang'ang'ana na hii ODM hii ambayo
Kwa sababu ODM ni jina kubwa, hao wanajua akiondoka kwa ODM mambo zao imeisha.
Kuna wengine wanasema hii ODM ilishakufa hii. Sijui hii ni imekufa hii.
ODM ipo. ODM ipo na ODM ipo na watu niseme kama watu watatu ama watu wanne. Wakijipa shughuli ODM itakufa.
Kuna watu wanne pale wakijipa shughuli hakuna ODM.
Wakijipa shughuli wajiondoe, ODM haipo.
Mmoja wao
Mmoja wao ni Ali Hassan Joho.
okay.
Chama inataka wale watu wako na nidhamu. Chama inataka mtu ambaye ako na hela zake. Huwezi kuwa kiongozi wa chama wewe ni maskini.
Ah, kweli kabisa.
Pili, huwezi kuwa kiongozi wa chama na unategemea mtu akupee hela ya kurana chama yenye huwezi fanya. So mimi ningeulizwa leo hii, Joho angerudishiwa chama. Wakubali tu, si chama imekuwa na Raila Odinga muda mrefu for 20 years. So mkabidhi Joho chama, aendeshe chama, ni mwanachama, alikuwepo chama hili kitengenezwa mwaka 2007. So amkabidhi chama kwa sababu yeye ni mtu ameshiba, hana njaa kama wengine. So mkabidhi chama, chama itaendelea.
Yeah.
Wa pili wakabidhi aliyekuwa governor wao Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo chama ikabidhiwe, wote wakaa na uopo pamoja, watajua hii, wamejua DNA ya chama hili, wamejua ya kwamba hii tiketi tukipea mtu fulani ama hii cheo tukipea mtu fulani, chama hili itasonga mbele.
Wale wamekaa pale wamepolea kabisa. Yes. Yes.
Hawana haja ya kwamba nipe hela nikule, lakini walisema kwamba huyu ukipea hii nafasi, hii chama itaendeshwa vizuri, kwa sababu wanajua DNA ya chama. Watatu, Mheshimiwa Ledama Olekina. Huyu ndio mtu wa kwanza karibu akufe juu ya Raila Odinga Bomas, kwa sababu anataka hii chama ikuwe na uongozi.
Ambao ni bora.
Wakati hao wenye wanabweka walikuwa wamejificha kwa chini ya kitanda yao, akina Sifuna walikuwa wapi? Wakati Ledama alikuwa anapigwa na majeshi Bomas, Babu alikuwa wapi? Si wanasema wao ni wanaume, walikuwa wapi Bomas? Walipigania Raila Odinga wapi?
Oh.
Hawakuwepo. Na Ledama ndiye alikuwa.
Okay.
So watu wakikabidhiwa hii chama, hii chama itaendelea. Wanne ni Mheshimiwa Governor wa Kisii, Paul Simba Arati. Sasa hapo ndio gunism inakuja sasa.
Sasa guni inakuja vipi kwa Simba Arati?
Kwa sababu Simba anajua kupanga vijana.
Pale nchongororo ile ya
Si gunism ya kuibia watu, kupanga vijana. Unajua kuna defense ya kulinda chama.
kulinda chama.
So hapo ndio Simba utapata Simba na nidhamu pia. Sasa kulazimisha ukuwe na nidhamu. Simba atakulazimisha ukuwe na nidhamu kwa chama. So kuna wakati nataka ubabe. Ubabe. So ubabe Simba kuna hiyo ubabe. So wote wao wakishikana, hii chama itaendeleshwa mbele. So ukijaribu kuangalia ni regional balance.
Ah, kweli.
But Ilunya sasa hii mambo ya ODM, ODM hakuna mtu anaweza kuwa kwa ODM iendelee kwa Jaluo. Haipo. Haipo.
Hakuna hata Oburu Odinga pale anafanya ni masiara tu pale.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Oburu hawezi toa pesa. Hawezi toa pesa yake kwa chama. Ni nini anataka? Haina. So nini?
Na alichaguliwa vipi bana? Mbona basi ODM inafanya very wrong decisions?
Ndio walipewa, ndio jinsi walipewa, kwa sababu kulingana, sidhani nani angepewa. Kwa sababu sheria inasema kwamba Joho hawezi kuwa kati nini party leader kama yeye ni waziri.
Sana resign tu kule anakuja na kuwa party leader.
So maybe kuwe hapa mbeleni.
Okay.
Maybe hapa mbeleni. So ndio maana nani alipewa? Oburu Odinga. Haungepea Sifuna. Sifuna ni damu. Haungepea Babu. So hii chama inataka watu na wakipewa hao watu wanne waite NDC. Watu wapange foleni, kila mtu apigiwe kura.
Yes.
Kwa sababu hii chama hata ukiangalia chairperson inafaa ikuwe Simba Arati ya chama.
Sio Gladys Wanga.
Sio Gladys Wanga. Jua kuwe party leader, Ledama Olekina kuwe general secretary, aya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya akuwe vice party leader. Yeah, chama isonge mbele.
Yeah, kweli.
So but ukiachia hawa, how comes wewe unakuwa chairperson? Huwezi toa, huna pesa, unataka rais akupee pesa.
Then nini unaenda kunegotiate na Mheshimiwa Rais William Ruto? Na tayari ushakula pesa yake.
So already coming at a point of weakness.
Yes, sasa nini unaenda kupata kwake?
Asha kucompromise tayari.
So hauna lako. So yenye akisema atafanya. So hawana hela. So naona kama Mombasani hakuna mtu anapinga Joho. Hakuna. Wabunge wote wanamsikiza, magavana wanamsikiza.
Kweli kweli.
Kwa sababu gani? Amebarikiwa na mkono. Yeah, sasa kama hauna mkono unataka kuongoza watu aje? Ni ngumu sana. Sasa ni pesa ndugu yangu. Sasa ni pesa. Hata William mahali amefika ni pesa. Kama angekuwa na pesa William angekuwa mahali.
Angefika hapo.
Yeah.
Angefika.
William ameingia kwa Moi ni YK 92. 97 bado ametengeneza pesa. 202 akatengeneza pesa. 207 akaingia na babu akatengeneza pesa kwa mahindi. So akakuja na Uhuru Kenyatta vice president akatengeneza pesa miaka 10. So lazima ukuwe mahali ya kutengeneza na unakuwa kwa serikali. Huwezi kuwa unapiga kelele na uko nje. Ni ngumu. Mimi kwa Ilunyans kwa ODM hakuna mtu anasarani hiyo ODM.
Ni ngumu ukiwa nje.
Include James Orengo. Hakuna, include Babu Owino. Hakuna. Hao ni watu wa kelele. My friend, chama inataka sacrifice. Hao wenye wakusingira, je, kuna kitu wanapata? Watu wamekuwa na Raila kwa sababu Raila koti yake watu walikuwa wanakulia.
Yeah, pateni, lakini ukishikilia hiyo koti tu.
Hiyo jina tu, hiyo ukishikilia utakulia. Kuna tu mtu amekaa tu mfanya biashara mahali sasa mimi napenda Raila Odinga, wewe MJUKUU kuchukua hiyo. Yeah. Anakupea kwa niaba ya Raila Odinga. Kwa sababu anajua akikaa na Raila Odinga kwa meza vitu zake inakuwa sawa.
Inakuwa sawa ya.
So mimi ODM, mimi kimimi wakabidhi hawa watarana ODM. But kama hawa hakuna, ODM inaenda kukufa. Inaenda kukufa. Believe me.
Lakini ukiangalia hao wako kweli kwa sahi.
Wako. Sijui anataka deputy president.
Atapata hiyo deputy president kweli?
1 point something million ya cost imemtosha kubageni kwa meza. Wanga na kuenda kubageni na nini?
Labda kura ya Wajaluo pale.
Wajaluo hipi? Ni nini amefanya ambao Wajaluo ambao anataka kusikiza?
Ama
Kama Homa Bay ndiye mmeshinda, unaenda kubageni na nani?
So ni Joho tu peke yake ndio pale anaweza kuongoza.
Mimi kwa watu wa ODM ambao wanasema kwamba wanataka deputy, wamkabidhi Joho
Okay.
ama wakabidhi Oparanya. So wachague. Kama wanataka deputy kwa William Ruto kwa chama cha ODM, weze lazima ni Mjaluo. Si watu wote ni wana ODM, life member. Ya wachague Joho ama Oparanya. But kama kuna wajipange.
Sasa huyu Sifuna anakosa nidhamu manake asemi tu term, ama anakosa nidhamu vipi? Ni nini amefanya ambao ni apart from yeye kufanya declaration that you people don't deserve me as your secretary general, I cannot be a secretary general for mediocrity. Apart from hiyo, kuna kitu nyingine ambayo anaweza kuwa labda
Yeye kama Sifuna amesaidia ODM na nini?
amedefend mara mingi tunaona
Na nini? Na nini? Amepiga mtu ngumi juu ya ODM.
labda jamaa Mluya huyo
Amelala cell juu ya Raila Odinga.
hajashikwa tu, lakini labda ako tayari.
Sasa ako na pesa ambayo amesaidia na Raila Odinga. Kwa hizo vitu tatu hana yoyote. Hizo vitu ambavyo nimekuhesabia hakuna mahali Sifuna ana fall. Umenipata? Hakuna. Hakuna chochote ambayo utapata Sifuna hapo. So ni nini anataka kusema kwamba sasa ODM ni amesaidia ODM? Yeye amekula kwa juu ya ODM. ODM ndiye amemsaidia Nairobi. Asimame, mimi naomba tu asimame. Unajua hata ukuwe vice president. Niseme nataka kuwa vice president, si deputy president I mean.
Yes.
Lazima ukuwe na pesa zako ya kuwekelea kwa me.
Kwa meza.
But kama unataka mtu anakusukuma ukuwe deputy president kwa pesa yake, jua kwamba utakuwa ceremonial. Kwa sababu yeye ndiye atakupanga, usipokataa utatupwa nje.
Kweli kweli.
So mimi nashinda wakipiga kelele, wangeshajiondoa mapema, wa resign, watengeneze chama yao. So kwa hizo vitu zote nimekutajia, hakuna mahali Sifuna utapata Sifuna. Pesa hana, hajalala jela juu ya ODM, hajaipiga mtu ngumi juu ya Raila Odinga. Sasa ni nini unatuambia kwamba sasa kuna nini uko nayo? Hiyo democracy ambayo anasema democracy, hii county government ni nini Sifuna amepigania hii county Nairobi?
Lakini ile oversight umeona vinakuwa moto saa zingine pale Senate pale.
Wapi? Kwa Ruto, but si kwa governor.
No, hata kwa governor kuna
Muulize, anajua Soweto maliko? Anajua Kayole maliko? Anajua Umoja maliko?
Hajui.
Kariobangi anajua? Hajui.
Ajui ni senator ya SK Macharia Citizen. Hajui ndugu yangu.
Mjukuu unasema mambo gani hiyo?
Unajua mimi sitaki kudanganya. Wao walibaitika kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna watu waje hawakuweka pesa yao kwa siasa. Sasa nimejiondoa sasa na mimi natafuta na pesa zangu. Hakuna. Kwani watu wamechaguliwa juu ya Raila Odinga. Raila akipanga mkutano Kibera anaenda na yeye.
Lakini akina Caroli Omondi, akina Caroli Omondi pale.
Karoli ako na pesa zake, achana Karoli. Karoli ni WhatsApp group tafuta na Sifuna my friend. Nani akwambia Karoli ako ni mtu ya one time?
Lakini yeye ndio nguvu behind Sifuna pale.
Hakuna. Sasa Karoli afande Sifuna.
Si mtu ya one term.
Ndiye apate nini?
Si
Yeye afande Sifuna ndiye apate ni kama Karoli. Unaona kwa hii gari ya one time kuna wenye wanadanganya wenzao, wanataka kuingiza kwa moto, wakishateketea wao wanarudi.
mbona tumemwona moja?
Yeah, kwa sababu huwezi compare ile kazi Karoli anafanya kule kwao Suba na kazi ya Sifuna ni tofauti ndugu yangu. Karoli amesaidia vijana wengi. Hii miaka ine amechaguliwa.
Yeah, kweli.
Zaidi ya vijana 35 ameajiriwa askari chini ya Omondi Karoli. Basi Sifuna amesaidia nani? Kama senator ameshikia kwamba umesikia hata ile competition tu ya kukula tu chini chai na mkate ya Sifuna. Huwezi pata. Ule jamani ngumu na madharau. Kitu naharibia Sifuna ni vitu mbili. Majivuno na madharau. Vitu mbili.
Yes.
Hizo ndio vitu inaharibia majivuno Sifuna. Majivuno na madharau. Ndiyo inaharibia Sifuna kila kitu. Kila kitu. Sifuna anajua yeye ni msomi. Wewe, sawa wewe ni msomi. Nani sasa usomi yako itakuchagua? Unajua I love Kikuyus for one reason.
Yes.
Ya kwamba hao watu wanajipanga.
Okay.
Wanaweza kukuentertain. Unafikiri uko nao lakini hawako na wewe. Mimi napenda hao watu sana. Watakuentertain ujue kwamba watakupea kila kitu unataka. Watu wao wanapiga siasa ya mbele.
Ah, kweli.
Na ndio inafanywa kina Sifuna na Babu. Linda mwananchi, pesa nayo watakula. Wanapewa vizuri sana. But wale wanajua we know very well kutoa William Ruto kwa kiti. My friend, hao watu wanajua Ruto anarudi. So wanataka kumalizana na Sifuna mapema, walisema Babu mapema waende.
Alafu
Si wanapiga siasa ya 2032. Kikuyu anapiga siasa ya 2032, hawapigi siasa ya 2027. Na akina Babu wajui hiyo.
2027 hiyo ilienda, hiyo ilienda tayari.
Wanajua automatic, wanajua there's no way. Utoe Ruto kwa power. The son of nobody. Bwana, unajua kuna vitu huwezi fanya ndugu yangu. Wacha kudanganyana. Mimi sikumchagua but naenda kumchagua. Niko na reason zangu ambayo nikiweka kwa meza inaonekana ambayo vitu Ruto amefanya.
Kulingana na wewe amefanya nini?
Kulingana na mimi.
Amefanya nini bwana?
Once since independent kuna zile vitu ambavyo tunafanya Western na Luo Nyanza ambayo kwa imefanyika.
Kama nini sasa?
Number one, modern air street. Kabunde in Homa Bay
Imetengenezwa ikakamilika.
inaendeleshwa vizuri saa hiyo inaendeleshwa saa hii inaendeleshwa, si ati imesimama, inaendelea, inapanuliwa, iko inapanuliwa, si ati imesimama, inafanya kazi basi inapanuliwa.
Sasa kama endeleshwa bwana. Lakini iko kwa budget ile. Okay. Inapanuliwa.
Enda Lichota, Migori County, inapanuliwa bado ujenzi inaendelea hata saa hii. Twende Kakamega, inapanuliwa.
Lakini time span ya hizi project kuisha ni lini?
Kwa sababu
Inaisha labda itaisha after 2027 ama ni hapa kabla ya 2027?
unaona kwa hii hata kama itafika 2026, 27 kama inamalizia, but since independent haijawahi shughulikiwa.
Yeah. Okay.
Unanipata vizuri? Tumekuwa na rais wangapi? Wanne, but hawajafanya nini? Hajashughulikia. But Ruto anafanya nini? Anashughulikia. Twende Bungoma, pia anashughulikia. Basi hizi ni vitu ambazo zimekuwa tu
Nini anafanya pale Bungoma? Anafanya nini pale Bungoma labda?
zikaba. So sasa akipanua kuna watu wanakasirika. The more hizi vitu zinapanuliwa, niseme mimi ni mfanyabiashara, nimewekeza kampuni zangu kule, badala nitumie barabara, nasema within 35 to 45 niko Bungoma, kwa sababu hii ni tajiri, nafanya shughuli zangu, naingia tena ndege, niko Nairobi.
Yeah, kweli. Narudi, yeah.
Na hizo ndio biashara nafanya ina flow. Unaona, kuna watu ambao walikuwa wanasemanga the Western region hakuna kitu ambayo inasaletia national government.
Yes. National government.
But ni hiyo ni mentality ambayo watu walikuwa wameweka, ndiye adhulumu Mjaluo, adhulumu Mluya.
Yes.
Unapata vizuri? So wakati Ruto anapanua, kuna watu wanasema ah, hawa watu watakuwa tajiri kutuliko.
So hiyo ndio shida ambao watu wanaona economically.
Oh, wanaangalia ile economic okay.
Hiyo ndio kitu wanajaribu kuangalia. Hii vita si vita.
Ile potential economically ambayo
No, mtu asikwambie Ruto ni mbaya zaidi kushinda wenye umetoka.
Okay.
Wanaangalia terms of economic, ya kwamba Ruto akiendelea kupanua hizi vitu, tumejigamba na tumejivuna muda mrefu kwamba sisi ndio wenye mali.
Wenye mali, yeah.
So event ikawa hawa watatajirika, so hawatakuwa tena watumwa wetu, so tutakuwa equal.
Okay.
So tukikuja kwa meza tunazungumza sawa, unaona?
Okay.
So hakuna ya kwamba nakudepend kwako sana, kwa sababu wewe ndio tajiri, lazima unishike mkono. So hiyo ndio kitu Ruto anajaribu kufanya nini? Anajaribu kutoa kila mtu akuwe level sawa.
Kutoa hiyo.
So wakiona Ruto akifanya hivi analalamika. Tuende kwa mambo ya modern market.
Hizi masoko soko hizi wanatengeneza hizi ama
Kuna soko ya county, kuna soko ambayo ni modern ambayo sasa kina Ruto ndio wanajenga. Unaona? Kwa sababu kulingana na zile budget ambayo iko under county, maybe waje tuseme kwamba maybe haitoshelezi. Tuende kwa mambo ya SGR. Kwa nini SGR itolewe Mombasa ipelekwe kwa shamba ya Bwenyenye moja Naivasha? Kwa nini? Na kwamisha hapo. Na si pesa yake, ni pesa ya ushuru ya mlipo ushuru.
Pesa ya serikali.
Na kapeleka kwa shamba yake akaachilia hapo. Kwa nini? Si ni madharau?
Ah, hiyo.
Sasa utoe Mombasa upeleke kwa shamba yako, then uachie hapo. Sasa Ruto anatoa from shamba ya Bwenyenye moja anapeleka Malaba border kwa manufaa ya Western Region. Inapita pale inaingia Nyamira iko na stage.
Yes.
Bomet iko na stage. Aya, kirudi Sondu iko na stage. Kisumu iko na stage. Ikiendanga hivyo hadi Kakamega, Busia. Inamaanisha kwamba kuna vitu mingi itakuwa anafanya between Tanzania, Uganda.
Ile trade itakuwa enhanced kabisa.
Sasa itakuwa imekuwa activity. Unaona? Aya, ingia Kisumu port. Si iko.
Ya kweli.
So itakuwa sasa inachukua na hapo ikiweka Kisumu inaingia hapo port inaenda Dar es Salaam.
Iko. Yes.
Unaona? Ikiingia hapo inaingia kwa port, inaingia kwa port, inaingia Uganda direct. So unaona sasa ni biashara imeshika.
Yes.
So ile bahari ya Kisumu haitakuwa kama tu ya kama mfano.
Imenoga pale.
So hiyo bahari itakuwa manufaa kwa wakazi wa Western Region.
The Western Region.
So unaona hivyo ndio vitu
Hakutakuwa na haja ya kukuja kuishi Nairobi tena.
unakuja kufanya nini Nairobi? So hiyo ndio unaona watu wanapiga kelele. Ruto ni mjanja, majanja yake watu waone. Ala Kisumu imefika floor kama 20 na ni wache niseme umejenga kama unit kama 20 ama unit 10.
Oh.
Upige sabu ya kwamba sasa watu wanaona ya kwamba he, kumbe kuna manyumba ya nzuri ambayo watu wanaweza kalia. Aya, kuna zile business partner ambao watakuja pale wajenge jengo kubwa, wawekeze kama bank, biashara, zile mall.
Yeah, bank zinakuja pale wakati wanafungua economy pale.
Kwa sababu sasa kumbe nchi imefanya nini? Nchi imefunguka.
Nafunguka.
So wakati nchi imefunguka, kwa sababu shamba zipo, nchi ikifunguka, so hakuna haja mimi nikuje Nairobi, mimi nafanya Kisumu.
Fanya nini?
Mtu ya Kakamega anafanya Kisumu, analala Kakamega kwao jioni, kwa sababu SGR iko.
Fanya Walo shago pale unakula chakula fresh kabisa kutoka kwa shamba.
It's fresh. Yeah, umetoa tu kwa shamba yako. So hizo ndio vitu watu wanahofia. Unaona? Si ati Ruto ana mbaya, Ruto ni mwizi, ya kwamba anaona ya kwamba Ruto anajaribu kufungua, anafunga hizo mifereji ya kwamba lazima ni sisi ndio tukue kwa meza, kama sio sisi hakuna kitu kingine.
Anafunga hizo mifereji hizo. Okay.
So hiyo ndio anapiga kelele. So SGR hiyo ni agenda yenye Ruto akimaliza. Kwa nini kampuni ya samaki iko Thika? Kwani kuna bahari West Central?
Hapo nimejiuliza hata mimi hiyo maswali kidogo.
Kwa nini? Kwa nini walileta kwao Thika?
Nimejiuliza hiyo maswali kwa mara nyingi.
So ililetwa pale ndio sisi tukue watumwa. So hizi ndio Ruto, hata mtu ananiambia Ruto ni mbaya, nitamrudisha kwa sababu SGR ikijengwa, hii kampuni ya samaki itatolewa hapo hapo, turudishe Kisumu. Pale tuko na international airport, itengenezwe hizo tilapia nini nini ambayo inatengenezwa, iwekwe kwa ndege ya kubeba mzigo, iingie London.
Yes. Okay. Na mbona isitengenezwe tu hiyo kampuni? Lazima ingoje mpaka SGR ishe.
So iko kwa hiyo hizi, sasa hizi ndio vitu tuna negotiate. Yeah. Hizi ndio vitu tunataka rais itengeneze, kwa sababu county government kama imefail, wacha tuzungumze na mheshimiwa rais ijengwe. Na hizo vitu kama hizo mambo ya kupanua maeneo ya Luo Nyanza. We have only one man ambaye anaweza kutusaidia, Mheshimiwa Daktari. Na ndio maana unasikia mtu akisema huyu ni mtu ya goons. Kwa sababu unajua siasa, ukitaka kumaliza MJUKUU, sema MJUKUU ni mwizi.
Au ukisema ni mwizi mara moja watu wanamgeuka kabisa.
Wazo na watu waseme watu wengi. Watu wanajiuliza kwa nini wanasema MJUKUU ni mwizi.
So rais unasema kuwa Mambo ni two term na sio ati Bwana Ruto ni mbaya, ni vile tu anajaribu kuipanua uchumi na inaguza wengine pabaya.
Hiyo ndio issue. Na issue kubwa, Mluya na Mjaluo hawajakaa kwa serikali. Wajua tamu ya serikali.
Mluya na Mjaluo hawajaonja serikali vizuri ile.
Hawajajua ni kwa nini wakiingia kwa serikali nini wanafaa kufanya. Once kuwa kwa serikali, kuna sometime nikiingia uone jina yangu ni O na we ni O, hakuna haja uniweke na kisungu mingi.
Aha.
Hiyo ndio unaona kwamba wengi wao wana blame wa Kikuyu. Mkuu si mbaya. Kwa nini tumeingia ofisi na tuko watu wawili ama watu watatu, tuko lugha moja, why tuna
Kidogo pale kizungu philanthropic mingi ya pale dichotomous.
kwingi yenye haina faida, haileti, haijengi uchumi mahali popote.
Yeah.
Pili, ukikuwa kwa serikali, wacha hii pesa ya serikali ikue ya mwananchi.
Kabisa.
Nikija na ile project ambayo unaona ni project, genuine project, nipe hela. Wacha kuzungusha na mambo mengi na point mengi.
Kidogo anakuambia wewe umekuja na tenda, anakuambia iko wapi diploma?
Sasa ya nini?
Unashindwa sasa mambo tena tenda na diploma na
But ukiona mtu kama ya Central na mtu ya Rift Valley, wanaangalia iko genuine sawa, nini na nini nitakana yeye. Vitu ya serikali nataka iko sawa, weka hapa.
Yeah.
Mimi nakusukuma kuja siku fulani. Mtu anawin tenda rahisi.
Yeah.
Mtu anapea pesa biashara rahisi. Sasa why sisi? Unaona jamii kama Wakisii. Wakisii si wamekuwa kwa serikali sana. Ni mtu mmoja tu alikuwa kwa serikali.
Matiang'i.
Nyachae, wachana Matiang'i hajasaidia mtu. Matiang'i hajasaidia Mkisii yoyote. Matiang'i alikuwa na serve interest ya Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Nyachae alipokuwa kwa serikali akakuwa minister wa cooperative.
Kweli, yeah.
Unapata vizuri? Alipokuwa pale akafanya maslahi ya jamii yake kwa sababu politics is local.
It's local, yani.
Yeah. So kama uisaidia mtu wa nyumbani sasa unataka kuenda wapi? Tunapigania national politics na huku chini mali unatoka background ni nani unasaidia? Kama unaheshimiwa mjini na kijijini hauheshimiwi, kuna kitu unafanya.
Lakini nadhani hata Raila amefanya hiyo siasa kama hiyo kwa muda mrefu.
So hiyo ndio mahali tulimess. Sisi independent.
Amefanya hiyo siasa kama hiyo kwa muda mrefu sana.
Hapo ndio tulimess.
Maanake alikuwa watu wafuasi wake wanamfuata tu.
Yeah.
Walikuwa wanasema Raila ni kama padri. Padri ashakula sakramenti huko, sisi tumeshiba, sisi tuko sawa.
Bas. Sisi tuko sawa.
Makosa ile.
So unaona kitu kama hiyo, ndio maana unaona Mkisii ni mtajiri. Ukienda Minnesota, si ni hao?
Ile ni Isili kwanza, ile ni Isili yao huko, Minnesota.
Si ni hao? Waliendaje?
Wako wameelect mtu wao pale, sijui Momanyi nani,
Si ni mbunge? Si ule mama ni mbunge?
Ameenda Capitol Hill kurepresent wa Kisii.
Si ni hao? Kwa sababu gani? Akiwa huko hawezi kukufungia, MJUKUU njoo. Kizungu mingi hakuna, kuja.
Inchuo tita tima cheso, kuja hapa tufanye kazi wewe.
Bas. Anakutafutia tu passport, anakuambia fanya ABCD, fanya ni wacha nikufanyie, kuja. Ukiingia unaingia kazi, anakuambia hii kazi hata kama ni kazi ambayo hujasomea but vitu ambayo unaona ni kawaida, at the end of the day uko na pesa za tena vizuri sana.
Hii ni pesa zako bana. Mjaluo anakuitisha degree ufanye data entry.
Ya nini?
Data entry ile unafanya lazima kuwe na degree.
Hiyo ufanyie nini? Chance imepatikana, hausaidii. Wanga Wajaluo wangapi wakamerga? Si wanarudishwa kama wamezeka zaidi, hajapeleka hata mtu.
Na wanasetiana, wanasema unaona ule Onyango ule ana makaratasi ule bure kabisa, mrudishe Kenya.
Bas. Yeah. Yeah. So na vitu kama hizo haina faida kwetu. But Nyachae alipokuwa hapa kwa cooperative alipewa Kisii pesa ya biashara. Kisa serikali wakati budget inasomwa, kuna ile budget huwa pesa zinakatwa.
Yeah, kweli.
Inawekwa kwa budget, inakuja inafunika hiyo shimo.
Yeah, kweli kweli.
Na hiyo ndio imejenga Mkikuyu, imejenga Mkalenjin, imejenga Mkisii. But why now we have somebody ambaye anatoka kwetu kama Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Amerudi kule mashinani akaambia bwana, tengenezeni hizi mashirika ndogo ndogo na wapee pesa. Hizi ndio vitu tunataka.
Wametengeneza hata ya mabawabu tu wametengeneza, hata hii ya masoja
So hivyo ndio tunataka. Nani anafaa kuelimisha? Si ni kiongozi ndiye anafaa kuelimisha?
hawajatengeneza bwana.
Si Ruto. Yeye sasa alimishe na kuelimisha, asiweke diplomasia mingi na mambo ya point mingi.
Nasema yani huo Oparanya mwenyewe amefanya hivyo. Na amekaa hapo muda gani? Muda.
Appointment. Sasa mimi kuna bado nitafuta appointment. Nitafuta appointment kwa Mheshimiwa Rais pia nitafute kwa waziri. Mimi sasa nataka kuona bado napeana appointment ya gani? Mimi nimefika, mimi ni rais wa JACARANDA.
Badi utaenda pale atakwambia tukuje na uniform.
Yeah.
Sema hujavaa vizuri.
So niambie mdosi hapa nataka pesa. Hii ndio kitu nimekuja naye.
Hii inataka milioni 5. Weka kwa account. Si yangu, ni ya wana ya group.
Hiyo kwa account tu na wananchi.
Tupeleke biashara mbele. Budget ikisomwa naambia Tandi, five, piga hesabu zako kisungu mingi, hata hiyo pesa bila inakatwa, weka kwa budget. Yeah. So wewe umekaa tu hapo unataka kujifanya wewe ndi mzuri.
Lakini ni shida ambayo inatukula sisi watu wa Western sana.
Hiyo ndio shida kubwa.
Maanake kwa hivyo shida zetu hata si ati hii uongozi labda ni one term ama ni nini, tuko na shida kubwa zaidi ambayo lazima tuishughulikie.
Hapana. Shida sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio maana nilikuletea Sifuna. Kuna mkuu siku amesimama akaita press conference akasema nataka kuzungumza mambo ya kampuni ya Western.
Hey, basi sijaifikiria hivyo.
Hawezi sikia. Amezungumza bungeni? Mheshimiwa Babu Owino amezungumza mambo ya samaki? Ile lake hana haja. Ukiwa maskini ndio anaweza kudanganya na shilingi 200 ndio mfuate. So Mkikuyu anajua kwamba akiempower Mkikuyu mwenzawe akitaka pesa ya biashara, pesa ya campaign, pesa iko.
Ya, anajua wewe tayari ameshakusaidia, hata anaweza kuambia namna gani leta.
Ama uko na akili yako, akiita tu akiwa tu na hoteli kubwa aseme za kwanza sasa nataka kuita chakula sahani moja 1000 na ite watu 5,000. Huyu mtu ako na pesa ngapi?
Watakuja kabisa.
Si watakuja?
Na unajua wewe ndio umewasaidia, so watakuja.
Wewe ndio umesaidia, watatoa 1000 tu, sahani moja tu.
Yeah. Ah, hiyo watakuja sana.
Ay, babu aite sasa mkutano hii Nairobi hii ya Wajaluo, hoteli Serena. Hall ambayo inabeba watu 5,000. Ya kwamba mimi nimekuja babu, nataka Ujaluo piwa, tunataka kuzungumza Kijaluo, tunataka uongozi sasa kati.
Sahani moja 200.
Nimeweka chakula plate moja shilingi 1000.
Hata ushukishe tu mpaka 200.
My friend. My friend.
Wale
Ana. Ana.
so wale ni wanatumia tu watu kama goons tu.
So unataka kuwa kiongozi ya maskini au unataka kuwa kiongozi wa matajiri? Uwezi kuwa president ni vitu mbili. Pesa na kura.
Lazima kuwe na capital kwanza.
Kuna sometimes nafika mahali unaweza nunua kura ya kabila ingine akupee. Uambie kiongozi wao njoo tushirikiane.
Yeah, shika deposit.
Mimi chukua hii, fanya naye siasa zako, tuungana pande hii. Tukishinda bado ndio wakupea hii. So babu ako na nini?
Hiyo ndio negotiation sasa hiyo.
Ni sasa uko na nini? Admin akili zangu nifuate babu, naenda kupata nini? Namfuata tu kama kondoo.
So huoni kama huyu anaweza kuwa kingpin wa Luo Nyanza? Luo Nyanza tu.
Nyanza gani? Nyanza ya jinsia ama Nyanza ya watu ambao kuna akili kama sisi?
But nyinyi hamko wengi sana. So wewe ni boomer wale wazee wa zamani.
Wengi, my friend. Tuko wengi, tuko wengi, my friend. Unajua hii miaka inasonga. Leo utakuwa teenager 20. Ikifika 35, my friend is gone.
Kwa hivyo wewe ujicategorize kama wale boomer wale wazee ambao sasa tunataka tufiche ID zao wasipige kura venyewe.
Hakuna kitu. Sasa hii, my friend, lazima tuzungumze kweli.
Oh, kweli kweli kabisa.
Mtu ambaye si mzazi anataka kuniambia nini?
Yeah, kweli.
Mtu akikwenda hotelini anaenda kwake analala. Nguo anafua safari moja kwa mwezi ama safari moja kwa wiki. Na mimi kwangu kwa wiki lazima ifuliwe mara tatu. So ni nini ataniambia? Mimi ndio najua mahali serikali ni nzuri na mahali serikali mbaya. Mimi ndio nalipa shughuli za shule. Unasikia kama sasa watu wanasema Ruto amekata capitation. Mimi niko na mtoto national school grade 10.
Yes. Capitation imekatwa.
Serikali ya William Ruto ananilipia 22,244 shillings. So mtu ukisikia no, kwani mtoto yangu inajulikana mimi ni rais?
Na labda ni kwa sababu wewe ni rais pia. Si labda
Hiyo ni pesa. Ukienda kwa ile nini ya serikali ya shule. So wanakupeanga ile inaitwaje?
Yeah, fee structure ile.
Hiyo. Imepangwa, imeandikwa ya government na yako. Then wanaweka minus. Wanakuwekea pesa serikali ni hii, yako ni hii. Ukiminus 22,244 yako ni hii.
Yes.
Unapata vizuri? So nakwambia hii balance ndio ya lipa.
Kweli kweli. Ndio yako.
Hii ni ya serikali. Sasa kwa mtu anakuambia ati serikali ya Ruto amekata pesa, amekata amepeleka wapi? Na wenye anasukuma ajenda watu ambao wanatoka Mlima Kenya.
Oh, kwa hivyo hizi ni narrative ambazo zina
Narrative, hata ina narrative ya kura. Unajua rais anaambianga mtajua kura iko mingi Western na Luo Nyanza. Na 2027 ndio watajua kumbe kura iko.
Imekuwa inakuwa suppressed tu hizo siku zingine.
Hivyo. Na hii hata mambo ya IDs inakanyagwanga. Lakini saa hii Saa hii karibu IDs 300,000, 300,000 imepeana Luo Nyanza.
Imeachiliwa sasa watu wachukue.
Hiyo ni Luo Nyanza peke yake. So ukipiga hesabu, so almost 2.2 something million iko.
But mimi naona hiyo siasa ni siasa mbaya.
Na hiyo ndio siasa. Si siasa mbaya, siasa nzuri.
Hiyo siasa mbaya maanake what I mean is, unajua kama mnatupatia ID kwa sasa maanake utanufaika kutoka kwetu, eh? Hizo siku zingine tunaweza tukakosana kule mbele, inamaanisha bado watu wetu wataumia zaidi. Hizi institutions zinafaa zikuwe tu independent, zikuwe institution ambayo ni huru.
Nikuulize swali.
Na niulize.
Wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa anapeana ID wa Somalia, ni kiongozi ipi ya kwanza kupiga nduru? Ni kabila gani?
Siliona Natembeya aliongea Mkikuyu pia, okay.
Ni Mkikuyu? Ni Mkikuyu?
Sidhani kama ni Mkikuyu kweli.
So mtu amempea pesa chini ya meza, anafanyia wao kazi. Hiyo siwezi apologize, my friend.
Okay.
Natembeya ni chombo ya Uhuru Kenyatta.
Oh.
Kwa nini ampigie ile Mluya ambie sasa rais umetoa huko pia kwetu Busia pia to? Yaani Ruto amesaidia watu wa Busia na watu wa Migori kule border wasifanyiwe vetting na Natembeya anapiga ndu vetting irudishwe.
Lakini huoni ile national security kwa threat.
No, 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 no. Kwani ndugu yangu kuna kitu watu wajuangi.
Huyu amekuwa veteran wa security kwa muda.
Huwezi danganya serikali.
Okay.
Na serikali pia haiwezi fanya mess ati kwa sababu anataka presidency. Haiwezi. Kwani Ruto ni mjinga? Ruto si mjinga.
Yeah.
Hawezi fanya mess.
Because pale hata ndio nilikuwa naangalia nashindwa, yeah, mbona na auction nchi.
Anajua siku moja nitatoka. Ruto hawezi fanya mess, ndugu yangu. Ruto hawezi fanya. Kwani sasa Ruto ni akuwe mjinga tu alete watu kutoka Somalia alete Kenya? Wewe Ruto ni mjinga kiasi gani? Na kura iko ya kutosha.
Yeah.
Kura ni system. So unaweza feed kura yako kwa system na uchaguliwe tu.
Maana kujua hizo areas and
Iko wapi? Ruto akitaka kurudi without hao wa Somalia atarudi. Without Luo atarudi.
yeah.
Without Kikuyu atarudi. Si ni print tu ballot mingi na tujijazie.
Kwa hivyo si staffing.
Yes. Na tujijazie tu, ipigwe tu tick.
Lakini
Milioni 2 tu milioni 5 na iweke hapa intact.
Lakini itawekwa itaingia saa ngapi?
Itaingia system. Kwa system ni ya nani?
Yeah.
Kibaki second term alishindaje?
Unajua ile wakati system hazikuwa zimekolea.
Nimekuuliza the same same Kibaki alishindaje?
Ali inflate manamba pale Tharaka Nithi zikatokelezea, sijui mambo ikawa vipi.
So Ruto pia anakula Biblia 2022. Hata kama kuna kura 10.
Oh, si basi damu itamwagika sana.
Damu ipi? Ya nani? Nani apigane? Unapigania juu ya nini?
Si vile tu watu walipigana last time.
Nani? Unataka kupigana juu ya nini?
Sijui ya kura kuibiwa.
Kura gani?
Hiyo kura ambayo hiyo stuff.
Wewe uko na hakika imeibiwa? Si mahakama iko, si uende kwenye mahakama. Ruto ako na kura. Nani kwambia Ruto ana kura? Kura ya Mombasa ako na kura ya Pwani yako nayo. Viongozi wote wa Pwani wako wapi?
Lakini unajua kama kwa saa hii ile perception ambayo iko ni kuwa huyu jamaa ako very unpopular.
Nani kudanganya?
Very unpopular. Oh, mi ni watu naongea nao tu mtaani tunasikia.
Unajua nataka nikwambie kitu moja. Watu wa upinzani hawajajua. Ile siku yote ambayo umeshikana na Rigathi Gachagua, huwezi pata kura mahali popote unless Central peke yake.
Oh, kweli kweli.
Na hivyo ndio furaha yetu sisi. Hizi ndio furaha yetu.
So mtu yote mwenye anaenda kuungana na
Yoyote ambaye ameshirikiana na Mheshimiwa Gachagua, hiyo biashara yake tumefunga. Ni nini Gachagua anaweza waenda Western na watu waambie, sasa mimi nimekuja kama Gachagua, ni nini nataka? Kama nataka mabadiliko, wasimamishe Mluya.
Wapatie Sifuna basi ule.
Sifuna wasiwe chagua.
Na wakimpea.
Si natembea, sasa natembea ni mzee, si mpe natembea.
Na wakipatia Sifuna, si huyu ni Mluya?
Hakuna mtu atachagua Sifuna, my friend. Nataka kumesa na inji. My friend. Kenya haiwezi ongezwa na vijana. Nitajie nchi ambayo iko kijana. Unajua ule wa Burkina Faso, ule ni mwanajeshi.
Traore ule.
Anajua sheria. Yule ni mwanajeshi, si mtu wa ordinary kama kina Sifuna kina Babu. Yule mtu kuna sheria, anajua hii ndio sheria ya nchi na hii ndio wanajeshi. So akisimama anasimama akijua kwamba mimi ni